Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefikia hatua hii. Hatua hii ni hatua kubwa sana ambayo kwa kweli kila Mtanzania, kila Mwanadodoma alikuwa anatamaa, alikuwa na hamu kuona mradi huu ukianza, na leo tunazungumza hapa, kila kitu kikiwa tayari kimeanza, tayari treni imeshaanza kufika hapa, na utaona hata mandhari ya hapa na kashikashi zilizoko hapa ikiashiria kwamba kweli ile ahadi ambayo CCM ilitoa kwamba itakamilisha miradi yote ya kimkakati ni ahadi ambayo imetimia. Kwa hiyo kwetu, kwa la kwanza ni fahari sana la kujivunia kwa Chama cha Mapinduzi hapa mkoa wa Dodoma, lakini kwa kweli kumshukuru sana Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameweza kusimamia miradi hii mikubwa ikaendelea kutekelezwa na kuleta matumaini kwa Watanzania. Na lazima tukumbuke kwa kweli katika moja ya mambo ambayo kwa sasa yanaitambulisha Tanzania ni pamoja na mradi huu katika hadhi ya kimataifa. Ukitafuta vitu ambavyo kimataifa Tanzania inaweza ikajitambulisha kwavyo ni pamoja na huu mradi mkubwa. Na kwa kweli hata kwa Afrika utaona bara la Afrika lina nchi 52. Katika nchi 52 sisi Tanzania tunaingia katika nchi tano zenye mradi huu bora na zenye usafiri bora wa treni ya umeme. Kwa kweli si jambo dogo sana, ni jambo kubwa sana kuingia katika rekodi za Afrika, lakini kuingia katika rekodi za dunia. Lakini ndani ya Afrika Mashariki mradi huu ni wa kipekee. Hakuna kokote ambako utaenda Afrika Mashariki ukute mradi huu mkubwa na wa kisasa ambao unafanya kazi kama unavyofanya kazi. Kwa hiyo yote haya yanaonyesha kwamba kasi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kutekeleza ahadi zake ni kubwa sana, lakini kasi ya Tanzania kuzidi kuwa na maendeleo makubwa, maendeleo ya kuonekana ambayo jasho la walipa kodi linaonekana limetumika vizuri, nayo inaendelea kuwa kubwa. Lakini kasi ya kutekeleza ahadi nayo inaonekana ni kubwa sana kwa taifa letu la Tanzania. Na kwa kweli tuwashukuru wataalamu wote ambao wanazidi kufanya miradi hii ikamilike. Bila wataalamu wasomi wa Kitanzania ambao wametoa jasho lao, wametoa maarifa yao kushirikiana na waliokuja wataalamu wa nje, tusingelipata miradi kama hii. Kwa hiyo kadiri muda unavyokwenda, kama tunavyoambiwa na shirika la reli wenyewe wataalamu, mkurugenzi mkuu, kwamba mradi huu unaendelea kule mbele, utakwenda mpaka Mwanza, kuna eneo lingine litakwenda mpaka kule Kigoma. Kwa hiyo haya yote ndiyo yanayokamilisha dhana nzima ya maendeleo ya kweli katika taifa hili. Sasa nadhani pia nitumie fursa hii kuwakaribisha sana wana CCM wa mkoa wa Dodoma, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, lakini hata wananchi wa mkoa wa Dodoma siku ya tarehe 1 kujitokeza kwa wingi katika viwanja hivi kumkaribisha na kumlaki Daktari Samia Suluhu Hassan atakapozindua mradi huu rasmi. Niseme jambo kwamba mradi huu ni mradi wa wananchi na umefanywa kwa ajili ya kuleta maslahi mapana kwa taifa letu, na ni ukweli kwamba katika dunia iliyoendelea mifumo mikubwa na thabiti na ya kuaminika ya usafiri ni mifumo ya treni hizi za umeme, lakini mifumo ya treni za njia za anga na njia nyingine za baharini ndizo njia ambazo kuu ambazo huwa zinatumika katika nchi zilizoendelea. Sasa sisi kuingia katika moja ya njia hizi kuu, kwa maana kwamba kuondoka katika mazoea ya kutembea kilomita 1500, 2000 kwa safari za basi, hii inatupa hadhi ya kutuhamisha katika daraja la kiuchumi, kwamba tunaondoka katika hadhi ya mataifa ambayo uchumi wao unawaruhusu kutumia mabasi zaidi kuliko treni kwa sababu hawana uwezo wa kuwa na mifumo hiyo. Na hii haina maana kwamba ujio wa mradi huu wa treni ya umeme utakwenda kuua moja kwa moja usafiri wa mabasi. Taifa hili ni kubwa, tunayo mikoa 26, 31 mpaka kule visiwani. Ziko njia nyingi ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya mabasi ambako treni hii haipiti. Lakini kwa kweli katika eneo hili la kulinda mradi, mimi nitoe hakikisho kwamba kwa uweledi wa serikali ya CCM lakini chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi sioni ni wapi na atanzia wapi mtu kuhujumu mradi huu. Sioni ni wapi na atanzia wapi mtu kufanya hizi gharama kubwa ambazo walipa kodi wa Tanzania wameziweka hapa zichezewe chezewe na watu wachache. Kwa hiyo mabasi yataendelea kufanya kazi zake kama ambavyo yanafanya, malori yatafanya kazi zake katika njia ambazo zinafaa, lakini kubwa ni huu mradi kwamba lazima uwe ni kichocheo cha uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo hakuna Hofu ya kwamba mabasi yatakosa abiria kwa sababu tunaendelea kuongezeka, raia wanaendelea kuwa wengi, lakini kwa sababu mradi huu pia unafungua njia mbalimbali, kwa hiyo hata njia za Uganda kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa hiyo kutakuwa na njia nyingi ambazo zitaendelea kuleta watu. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba watu wanavyoongezeka ndivyo hivyo hata biashara yenyewe itakuwa inafanyika. Kwa hiyo mradi huu kama ambavyo umeona kwamba itakuwepo sehemu ambako abiria wanapanda, ambako kuna mizigo ya aina fulani ambayo inaruhusiwa, na huo ni utaratibu wa dunia nzima kwamba huwezi kuingia na mizigo fulani katika eneo fulani, lakini kwa kweli kuna sehemu pia ambako kutakuwa mizigo hii inaweza ikawekwa. Kwa hiyo watu watapakia mbuzi, watapakia huo ubuyu. Kwa hiyo hakuna atakayeachwa nyuma katika mradi huu, kila mtu atapakia. Anayelima alime sasa, kwa sababu atapata sehemu na itakuwa mifumo mizuri, ina friji, ina freezer zile, unaweza ukaweka matunda ukakimbiza katika soko Dar es Salaam, yakapelekwa Ulaya. Kwa hiyo anayelima asiwe na hofu, anayefuga asiwe na hofu, anayechakata asiwe na hofu. Kila mtu katika mradi huu, katika treni hii atakuwa na nafasi yake, atapata sehemu yake ya kuweka kila ambacho anataka kusafirisha.